Naomba chukua daftari pamoja na Biblia. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi siku hii ya leo kwa ajili ya mtu mmoja. Basi Baba anakupenda na anakusalimia sana. Kichwa cha somo kinasema inuka. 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 Nilioko hapa unaweza ukaandika Mtume Veronica, Apostle Veronica. Kichwa cha somo kinasema inuka. Kwa wale wanaoandika vizuri unaweza ukaandika. Kimsingi mafanikio yoyote yale hayamkuti yule aliyekaa chini tu. Kimsingi mafanikio yoyote yale hayamkuti yule aliyekaa chini tu. Kwa maana ya kwamba aliyekaa chini ni sawasawa na mtu aliyejibweteka. Tarudia tena kwa faida ya mtu aliyechelewa. Kimsingi mafanikio yoyote yale hayamkuti yule aliyekaa chini tu, kwa maana yule aliyekaa hufananishwa na mtu aliyejibweteka, ama ni sawasawa na mtu aliyejibweteka. Kumbe inawezekana kabisa mtu anaweza akawa anaishi na asijue kuwa amejibweteka. Watu wengi tunaishi lakini kumbe tayari tumejibweteka, ama ulimwengu wa roho unatusoma ni kama watu tuliojibweteka. Mtu aliyejibweteka kwa lugha nyingine ni sawasawa na mtu ambaye anajisahau, yupo kwa ajili gani, anatakiwa afanye nini, anatakiwa atende nini. Kwa hiyo mtu kama huyo ulimwengu wa roho unamtambua ni sawasawa na mtu aliyejibweteka. Mtu aliyekaa sehemu moja bila ya kuwa na anachokifanya amefananishwa na kilema. Unaweza ukaandika, mtu aliyekaa sehemu moja bila ya kuwa na anachofanya amefananishwa na kilema. Makosa makubwa sana mtu unapoishi ama unapofika katika umri fulani wa kuanza kujitegemea ama kuanza kujipambania, alafu unakuta mtu amekaa. Siku zote mafanikio huwa hayamkuti mtu ama hayatakiwi kumkuta mtu akiwa chini. Mafanikio yako wewe yako mbele. Ushindi wa mtu mmoja uko mbele, sio pale ulipokaa. Wengi tunaishi kwa kurizika. Wengi tunaishi kwa kujiona kuwa tuko tayari vile tulivyo, ni kama tumekwisha kukamilisha kila kitu. Lakini ulimwengu wa roho unakujua ama kukutambua kwamba wewe ushindi wako sio hapo, au mafanikio yako sio hayo unayoyaona. Ulimwengu wa roho bado unakudai mafanikio, bado unakudai mafanikio. Lakini wengi tumekaa kwa kurizika, kwa kujibweteka, kitu ambacho kinamhuzunisha Mungu. Mungu amewekeza nguvu kubwa sana kwako, amewekeza mafanikio, lakini umejisahau. Lakini umejisahau. Kimsingi Mungu huwa hatembei na kila mtu isipokuwa kwa yule ndani yake huona mbali. Kimsingi Mungu huwa hatembei na kila mtu isipokuwa kwa yule anayeona mbali. Tunaweza tukawa tupo na watu hapa. Unaweza ukawa na mme, unaweza ukawa we ni mama, lakini macho yako hayaoni mbali. Huoni ushindi, huoni kufaulu. Wewe akili yako inakutuma kuwa hapo ni hapo tu. Siku zote, siku zote mpambanaji, ushindi juu ya maisha yako, ili uweze kuitwa mtu wa aina fulani, watu waweze kukutambua wewe ni nani, Kwa kukaa kwako ni pindi utakapoamua kutoka kuzifata baraka zako. Mafanikio yoyote ili yaje kwenye maisha yako ni namna unavyoyatafuta, ni namna unavyoyaendea. Lakini watu wengi hatuyaendei, hatuyafati, tunakaa chini. Hakuna kitu kitakachokupata ukiwa umekaa chini. Utajiri hautakufuata ukiwa umekaa chini. Jina kubwa hautalipata ukiwa umekaa chini. Hutaheshimiwa na watoto baba, hutaheshimiwa na mke ikiwa umekaa chini. Hutaitwa mtumishi wa aina fulani ukiwa umekaa chini. Nani anayetafuta mafanikio yake? Hakuna asiyekuwa na nguvu. Mungu amewekeza kwa kila mtu nguvu, lakini wengi tumejifanya kuwa ni walemavu ijapokuwa tuna miguu. Bado binti mdogo, bado kijana mdogo, lakini huwazi kwa habari ya maisha yako, huwazi kwa habari ya kesho. Unajiita ni mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu aliyekaa chini. Siku zote unapowaza makubwa, waza makubwa huku unapiga hatua, huku unatembea, huku unainuka. Kama unawaza mambo makubwa biashara, toka nje. Ukitoka nje, ukinyanyuka, huko unakokwenda ndo kuna marafiki wakubwa. Unafikiri marafiki wazuri wakubwa wanakufuata hapa? Watakukuta umekaa chini. Hakunaga anayekujua kama hujaamua kutoka. Watakujua endapo ukitoka. Maisha magumu, sioni mwanga huku umekaa chini, utakufa. Huwezi ukamlinganisha mtu aliyetoka na mtu aliyekaa chini. Huwezi ukawafananisha watu kama hao. Ni vitu viwili tofauti. Mtu aliyekaa chini atakufa tu, atalala njaa tu, lakini aliyetoka anaweza hata akaokota kitu hapo na akala. Wewe uliyekaa chini unategemea nini? Wengi tumejisahau, tumekaa chini, tunategemea nitaletewa, kitanifuata tu. Hakunaga kitu kinachoweza kumfuata mtu. Ushindi ili uweze kutokea kwenye maisha yako, nenda ufate. Toka nje, toka. Usiogope kutoka, usiogope kusubutu. Hebu jaribu kusubutu, alafu uone Mungu je, hatafanya jambo? Wengi tunamlalamikia Mungu, wengi tunalaumu watumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu alitamka neno, wewe bado umebaki chini. Mtumishi wa Mungu alikuambia nenda ukafanikiwe, wewe ukabaki chini. Ile nguvu ya kuambiwa nenda ukafanikiwe bado hujairuhusu iende, na wewe umeikalisha chini. Mungu alipokuwa akinipa ufunuo huu, nilibaki nikijiuliza, why? Mungu ni kwa nini? Kumbe inawezekana ni kweli mtu ameyakalia mafanikio yake yeye mwenyewe pasipo kujua. Hata na wewe unahisi kwamba umefanikiwa, sio umefanikiwa, umeridhika na kile ulichonacho. Lakini sio wewe ni wa hapo, wewe sio wa hivyo vidogo, isipokuwa umeridhika tu kuviona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, usijidharau. Unajidharau jinsi ulivyo ni kwa sababu bado umekaa chini, bado hujaanza kujaribu mambo. Huenda ulijaribu mara ya kwanza, mara ya pili ukafeli, ukaona ni heri nikae. Lakini nataka nikwambie kwamba siku zote Mungu ili aanze kufanya kazi juu ya maisha yako, ni wewe ujitambue, ubebe imani, inuka, pata mafanikio yako. Hawa wakoma wanne, nchi ilikuwa imewakataa, imewatenga, imewaacha mbali kabisa, haiwakumbuki tena. Lakini angalia jinsi walivyosemezana wao, Wakasema kwamba tukikaa hapa tutakufa, na kwa nini tukae hapa? Acha twende. Kitendo cha wao kuinuka na kuanza kupiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, nini kilitokea? Mungu hii miguu yao, zile hatua zao, alijijaza nguvu mbele ya maadui zao. Ikasikika ni vishindo vya magari. Mungu akawasikilizisha maadui, wakakimbia, wakaacha vitu vyote. Na wao walikuwa wanasema tukikaa hapa, nchi ilikuwa ni njaa, haikuwa kitu kingine. Na Washami walikuwa wameteka vyakula vyote. Nani wa kuliendea jeshi la Washami? Nani? Nani wa kuwapata maadui walioteka mali zao ili waweze kuviachia virudi tena kwao? Lakini wakoma wanne walikataa ule udhaifu, wakaamua kuinuka, wakasonga mbele, wakaenda kurudisha vilivyochukuliwa na adui. Kwa nini leo urizike wewe ukae chini? Mimi siwezi tena, siwezi kupambana, sioni mlango. Nani aliyejaribu kupambana akashindwa? Nani siku zote aliyejaribu, kama uko sawa hujafungwa na adui na mizimu ya kwenu, ukashindwa kufaulu? Unapokaa chini unakalia mafanikio yako. Wale wakoma, kumbe laiti wangelijua siri ya mafanikio yao ilikuwa ni kwenye kuinuka kwao, kuwakabili maadui zao. Hapo ndipo palikuwa na ushindi wao. Laiti kama Washami wangelijua wanaowakimbia, huenda wangejidharau sana, kwamba ni hawa wakoma ndio tunaowakimbia. Lakini kumbe vile vishindo vya wakoma mbele ya maadui zao ilionekana kuwa ni magari yenye farasi yenye kutisha. Wakakimbia, wakaacha vyakula, wakaacha mavazi, wakaacha mifugo, wakaacha pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe unatoatoa sifa kwa watu kwamba eli yule mama maisha yake anayo mazuri, eli yule ana nyumba nzuri. Hata we pia una nyumba nzuri. Eli yule. Sisi wengine tumekuja kusindikiza tu watu, tumekuja kuwasindikiza. Hata wewe unaweza ukawa kama yule, tena unaweza ukamzidi. Hujanielewa? Huwezi ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe sifa kwa matajiri mjini. Tajiri gani ambaye hivi ushagamwona tajiri analizika? Tajiri huwa analizika? Tajiri huwa alizikagi. Hata kama ana pesa nyingi benki, lakini anachowaza yeye ni kupambana tu, anawekeza tu, ataibua kampuni hili, atafanya kampuni. Shida yako wewe unalizika na kale kadogo, kale kadogo, na kati ulimwengu wa roho bado unakuona kuwa una hazina kubwa inatakiwa itoke. Una kagari kamoja umeshalizika, una nyumba moja mjini umeshalizika. Watu wako mjini wana nyumba zaidi ya 20. Ushagaona wapi tajiri analala? Ushaona wapi tajiri anakaa chini? Kuwa mtu wa kufikiria huku unanyanyuka unaenda. Unataka kuoa, una future. Utaweka wapi mwanamke? Unataka mwanamke ndo umuoe ndo aje akusaidie maisha. Kuna vitu vya kustaajabisha sana. Biblia imesema amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kuna mtu unaishi maisha kumtegemea mtu mwingine akatoke ndo uje ule wewe. Makosa. Hata wewe pia una uwezo wa kupambana. Una uwezo wa kubadilisha historia. Una uwezo wa kuwafanya watu wakuheshimu. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni binti, unakosa cha kufanya. Huna mzigo wa aina yote. Wewe unakosa cha kufanya. Huna mbinu, unashindwa kuinuka. Nani akuletee? Umri unaenda, umri unasogea, nani akutafutie?
Wakati huu ndio wakati wa kupambana. Wakati huu ni wakati wa kujikusanyia. Kuna majira ambayo yanakuja ndio ya kukaa chini. Sasa hivi hutaki kukaa chini. Huu ni wakati unakupasa upambane, utoke. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, haya ndio majira wewe tumika. Omba, kesha, jitoe, shuhudia. Haya ndio majira, bado una nguvu. Kuna majira utakuja huko mbele za Mungu, Mungu anaanza kukwambia nilikutuma ulifanya nini? Kila mwanadamu anayeishi katika ulimwengu ana kusudi la Mungu ndani yake. Ni kusudi gani uko nalo wewe ambalo unaweza ukasimama mbele za Bwana ukamwambia Mungu, naomba nikumbuke kwa kusudi hili? Kitu gani? Eti unamkuta mtu anasema nimeshafanya kazi sana, chini cha kufanya. Ni kweli huna cha kufanya. Kuna mtu anaishi kwa kuendesha baskeli, anatembeza dagaa kila siku familia ile. Anajua nikichoka familia yangu naua. Nikichoka mimi familia yangu hawataenda shule, watoto wangu hawataenda shule. Watoto wako wanakutegemea wewe. Wewe uchoke, uvunjike moyo, ulale ndani. Je, ni kweli umeikosa njia? Je, ni kweli huoni njia? Kwa nini ulizike na mshahara unaopata? Wale ni wanadamu. Ndio lile andiko ambalo Mungu amesema mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Siku kampuni ikifungwa, unaishi kwa kutegemea mshahara. Mshahara ndo haupo. Huna mbinu nyingine unaoifanya. Unahisi ufanye nini? Kanuni ya Mungu. Mungu alipomfanya mwanadamu amewekeza nguvu. Na siku zote mafanikio ameyaweka pindi ambapo wewe unatoka. Uponyaji wa mtu haupo alipokaa, upo anapoinuka. Na ndio maana Yesu mara nyingi Yesu alipokuwa akiwaponya watu aliwaambia inuka na uende. Alipokuwa akiinuka na kienda ndio uponyaji unampata. Wewe unataka uwe bilionea umekaa chini. Unataka uwe mama mother house umekaa chini. Wapi na wapi? Watu wa kuheshimu umekaa chini. Kwa nini siku moja isitokee watu waseme hakika hili mama nilipambanaji? Hivi mnajua hili mama nilipambanaji? Hili ni baba lipambanaji. Kwa nini basi watu siku moja wasiongee hivyo? Hivi unajua watu wanasema sana kwa ajili yako. Watu waimbaji wasanii wakasema mtachonga sana juu yangu. Kuna watu wanachonga sana kwa ajili yako. Kwamba huyu hivi, huyu hivi, huyu. Unajua watu wana miguu lakini wamejifanya walemavu. Wana miguu lakini wanajifanya walemavu. Watu wanakuongea. Siku ukitaka waache kukuongea ni pindi utakapoinuka chini, jitambue na ujielewe.